Huu ni mpenzi mwana michezo, hasa mpenzi wa klabu ya Simba Sport, na leo tunakwenda kuangalia safu ya ushambuliaji baada ya sajili nyingi ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Simba Sport. Leonel Ateba he is out na Simba Sport wanakwenda kubadilika pale mbele, watu watatu wapya ambao wanakwenda kutumikia, wawili ni wapya na fomu moja alikuwepo hapa. Tunamzungumzia Steve Desse Mukwala. Ni combination gani wanakwenda kuileta na hipi impact wanakwenda kuileta msimu wa 24 25? Tumezungumza mengi sana katika sajili za Simba Sport. Leo tutakamilisha sajili zote ambazo Simba wamezifanya na tutakwenda kwanza na ile lineup ya mbele itavyokuwa. Sasa ujio wa Selemani Mwalimu unaleta kitu gani ndani ya Simba Sport? Wapo wanaosema kwamba amefail Wydad Casablanca, anakuja Simba Sport, na wengi wataikumbuka ile performance yake kubwa ambayo ameifanya akiwa na Fountain Gate kabla ya kuuzwa kwenda kule Wydad Athletic, ambapo ameshindwa kupata nafasi na kuonesha kile ambacho amejahariwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Simba Sport wamepata saini ya Selemani Mwalimu na maneno ni mengi. Na wewe shabiki wa Simba unaweza kuniambia hapo kwenye comment unahisi Selemani Mwalimu anakwenda kuisaidia klabu ya Simba msimu unaokuja au ni sajili ambayo inakwenda kutoleta manufaa ndani ya klabu ya Simba Sport? Tunachokihitaji ni kuona Simba ikienda mbele, kwa hiyo hatutaki kuona kitu kibaya kinakuja kwenye klabu ya Simba Sport. Tunaamini Selemani Mwalimu kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu na juhudi zitakwenda kumsaidia na kwenda kuisaidia klabu ya Simba moja kwa moja. Lakini ukiangalia sasa pale mbele atakuwa ni Steve Desse Mukwala ambaye anakwenda kusaidizana na Jonathan Sowah, lakini pia na Selemani Mwalimu. Tunajua nafasi kabisa ambaye itakuwepo hapa ni nafasi ya Jonathan Sowah, lakini kuna option ya Selemani Mwalimu na Steve Desse Mukwala. Kipi ni kipi? Shabiki wa Simba niambie kwenye comment. Lakini kuna masuala mengine ya usajili kuhusiana na huyu Jonathan Sowah, lakini pia na Elia Mpanzu Mbida. Hili swala limeendelea kuwashangaza na kuwaumiza wengi mashabiki wa Simba. Ni yapi maamuzi yanakwenda kuchukuliwa na klabu ya Simba Sport kuelekea msimu wa 24 20 na 25 26? Kumlazi, wanasema Elia Mpanzu ametakiwa na klabu ya Pyramids, lakini pia na Al Ahly, lakini pia Jonathan Sowah anauliziwa uwezekano wa upatikanaji wake. Hili limeanza kuibuka siku chache baada ya dili la Fiston Kalala Mayele kupanda moto. Kila timu inamhitaji Mayele, kila timu inahitaji replacement ya Mayele. Sasa Al Ahly wanaangalia kama Elia Mpanzu na Jonathan Sowah akipatikana, basi Steve Mayele itakuwa haina haja, lakini kama hatopatikana basi watawachukua wachezaji hao. Usahau kusubscribe, lakini pia kuniambia kwenye comment washabiki wa Simba kutokea maeneo gani. Asante sana.